Yes, tuketi. Asitolewe hapo. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Hallelujah. Baba ametukuzwa. Amen. Hallelujah. So muda umetupa kisoko kweli. Nafikiria usianze kuchukua vitu ya kwanza. Mama nitaonana na Milton na mke wake kwa taka tano. Nikimaliza tu ibada mkuje. So tutakuwa na waimbaji, so classes acha tuone vile tutajiarrange. Ndio tuone, Mungu atusaidie. So somo letu ni ubatizo katika Matendo ya Mitume. Ubatizo katika Matendo ya Mitume, part 2T, part 2T. Akipengele ambacho tunaenda nacho ni you shall receive. You shall receive. You shall receive. You shall receive ndio mtapokea. Mtapokea. You shall receive. Oh, dada, nilikuwa nasema tuendelee kuombea mama kwa bidii na huo msiko, na watu watafuta hata kama ni siku ya kufast. So hiyo mzigo uwe wa kwanza. Kufunga, fasting kwa ajili ya kuombea issue ya mama. Tuko pamoja eh? Yeah. So wale ambao wako willing, wana msukumo kama wangu wa kumwombea, wanaweza wakatafuta siku moja mbili, mtu anafunga kwa ajili ya issue yake. Mtapokea, you shall receive. Ubatizo katika kitabu cha Matendo ya Mitume part 2D. Part 2D. Kipengele you shall receive. You shall receive. You shall receive. So tulikuwa tunaangalia Matendo ya Mitume 8. Hii scenario ya wale ambao walikuwa wamehubiriwa Injili na Filipo, wakawa wametuma Petro na Yohana kwenda kuweka mikono juu ya wale ambao walikuwa wameamini ili wapokee Roho. So kuna maneno kama mawili lambano tuliona, na lingine lilikuwa linaitwa nini? Tekomai. Good. Tekomai. Lambano tuliona na tekomai. So yote yanaonekana receive, receive, received, receive, receive. So usipoangalia kwa maneno ya asili huwezi elewa mwandishi alikuwa anaongelea nini. So tulisema kwamba wakati Peter na Yohana walifika Samaria, tulisema kwamba hawa watu walikuwa tayari wamesaliwa mara ya pili. Sijui tafanyaje tu, acha tusome maandiko ndio isiwe kama hatuelewi. Matendo ya Mitume 8:5 unaweza soma mpaka 12. 5 inasema Matendo ya Mitume 8:5 kuendelea inasema Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo, na mkutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kusiona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi, wengi waliopakawa nao wakilia kwa sauti kuu. Mapepo inaweza toka kwa kulia sauti pia. So inaweza kuwa inatoka ikiongea. Na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simeoni. Unaelewa mambo ya Simeoni. Na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi, tuliona vitu kama hizo. Number 14. Number 14 nasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu. So wapokee Roho Mtakatifu. Ni neno gani hapo tulisema?
Hii neno receive ya hapa, wapokee, wampokee ni lamba, Ni tekomai? Hapana. Ya 14 tekomai, ya 15 ndio lambano, yes. So wampokee ni kulambano, manake tukasema hivi, tukasema kwamba wakati Petro na Yohana walifika kule Samaria, watu walikuwa tayari wamepokea, wamesaliwa mara ya pili, walikuwa wamekaliwa na Roho Mtakatifu tayari. So kuombea wampokee Roho Mtakatifu iwezi kuwa kwamba ndio wakaliwe na Roho, kwa sababu tunaona kwamba wamehubiriwa Injili na tayari wameamini, so wamekaliwa na Roho. So walikuwa tayari ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa namba 15 ya Matendo ya Mitume 8:15 inasema ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Namba 15. So tukasema inaweza ikasomeka kwamba wakawaombea kwamba ili waweze kupokea Roho, yani waweze kuchukua au kutumia katika Roho ambaye wamekwisha kumpokea. So kuombewa wapokee Roho ni kuchukua tayari, maana wana Roho tayari. So wanawaombea ili waweze sasa kuchukua kwa yule Roho ambaye tayari wako naye tayari ndani yao, waweze kumchukua kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kutumika. So unaweza ikasomeka kwamba wakawaombea kwamba ili waweze kupokea Roho Mtakatifu, yani waweze kuchukua au kutumia katika Roho ambaye wamekwisha kumpokea. Mstari wa 16, mstari wa 16, kwa maana bado hajawashukia. Namba 16, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao. So wote walikuwa hawajawahi nena kwa Roho ama kwa Luka, walikuwa hawajashukiwa na Roho wote, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. So kuna ubatizo wa kukaliwa na Roho ambao ni uzao mpya, na kuna ubatizo wa Roho anapokuwa anakuja juu ya mtu. Zote zinaitwa ubatizo. So usiwe na haraka na usiwe na wasiwasi, yote yatakamilika hapa, nitatengeneza. Leo hii nazungumzia ubatizo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati ambapo Roho anakuja, yani wakati wanachukua kwa yule ambaye ako ndani yao. Kuchukua roho ulio na roho ambaye kuchukua kwa yule ama kuchukua roho aliye ndani yako kwa ajili ya huduma, manake anakuja juu yako na inaitwa ubatizo. So tutatofautisha zote, kuna ubatizo wa roho juu, kuna ubatizo wa kukaliwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Yote ni ubatizo pia, lakini yote tutatengeneza vizuri. So tuwe tu taratibu na tuwe wavumilivu. Alafu basi tumesoma verse 16 ambayo inasema kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Hiyo ni kumaanisha kwamba wameokoka. Alafu namba 19 na 20, 19 na 20 inasema nipeni, wacha tuanzie 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakaye mweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Anafikiria kama vile wanafanya kwa uchawi kule, wakipokezana uchawi, anafikiria pia kwa Mungu ni hivyo. Aha. Tuko wapi? So Luka ambaye ndiyo mwandishi wa kitabu hiki ananakili kila ambacho kilitokea mstari wa 16. Namba 19 na 20 ni matokeo ya mstari wa 16. Maana Simeoni aliona kile kimetokea mstari wa 16. Kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa So ndipo 16 namba 17, ndipo waweka mikono yao juu yao na wakapokea Roho Mtakatifu. So inaonyesha namba 17 wameweka mikono, watu wakaanza wakalipuka, wakaanza kunena kwa lugha. So Simeoni aliona kile kilitendeka, watu walikuwa hawajareact katika hali fulani, lakini baada ya kuwekewa mikono akaona kuna namna ambavyo matamshi yanatokea, watu wana react, watu wanafanya, wakiongea, wakifasiri. Yeye akatamani kabisa kwamba angetamani na yeye pia apewe uwezo wa kuwekea watu mikono na wao wapokee Roho Mtakatifu kama alivyokuwa ameona. Yes, so aha. So Luka ananakili kwamba namba 16, Luka ananakili kwamba wamebatizwa kwa jina lake Yesu. Namba 16. Mwandishi Luka anasema kwamba ila tu wamebatizwa kwa jina lake Yesu. Bwana Yesu anasema namba 16, nisome tena. Anasema kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Namba 16. Bwana Yesu. Aha. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha utambulisho wao. Namba 16 inaongelea utambulisho wao. Maanake wametambulishwa pamoja na Kristo. Anaposema wamepatizwa tu katika jina lake Bwana Yesu, maanake ni utambulisho. Wameunganika pamoja na Kristo. Wamekuwa familia moja, wamekuwa ni jamii moja. Ni muunganiko ambao huwezi ukaseparate, huwezi ukatenganisha. Hiyo ndio Luka anarekodi hapa. Naonyesha utambulisho wao pamoja na Kristo baada ya kuwa wamelipokea neno katika mstari wa 14. Mstari wa 14 unasema kwamba na mitume walipokuweko Yerusalemu, waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, kulikubali pale manake wameamini, wamepokea, wamekaribisha neno la Mungu. Manake wameamini, wamekaliwa na Roho Mtakatifu, manake wameshaokoka, ni wana wa Mungu, kile tumefundishwa asubuhi. So namba 16 ni utambulisho pamoja na Kristo. Wameamini katika namba 14. So kubatizwa katika Kristo ni utambulisho pamoja naye. Kubatizwa katika Kristo ni utambulisho pamoja naye. Ukisikia wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu, ni utambulisho, ni kukaliwa kwa Roho. Si ule wa maji, si ule wa kushukiwa na Roho juu, bali ni kukaliwa na Roho Mtakatifu. Ubatizo katika Kristo ni utambulisho pamoja naye. Mtu anapoamini Injili anapatizwa katika Kristo Yesu. Mtu anapoamini Injili anapatizwa katika Kristo Yesu. Manake anakaliwa na Roho, anasamishwa katika Kristo Yesu. Mnakuwa mko pamoja, utambulisho mmoja. Matendo ya Mitume 8:18 na 19. Matendo ya Mitume 8:18 na 19. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wamepokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Simeoni alikuwa ameona nini ndio anatamani uwezo huu? Simeoni alikuwa ameona nini ambacho kinamsukuma anatamani uwezo huu? Mstari wa 21. Mstari wa 21. Mstari wa 21 anasemaje? Anasema hapa tumeambiwa mstari wa 21 Luka anarekodi hivi. Na huyu ni Petro anaongea. Anasema huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili. Kuna kitu hapa kinaitwa jambo hili. Nataka uangalie kwa Biblia yako. Kuna kitu kinaitwa jambo hili. Kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Huna fungu wala huna sehemu, huna sehemu katika jambo hili. Maana wengine huwa wanasema kwamba alikuwa hajaokoka, So anaambiwa hana sehemu katika mambo ya wokovu. No, wokovu ni wa kila mtu na ni bure. Wewe uhitaji kufanya kitu ndio upewe. Maana kama ingekuwa kuna kitu cha kufanya, Simeoni angefungiwa nje. So kuna jambo kani hili? Sema katika jambo hili una sehemu katika jambo hili. Hili ni jambo kani? KJV ametumia neno matter. Ukiangalia kwa Kiingereza kuna neno matter, M-A-T-T-E-R. So neno jambo hili kwa KJV ametumia neno matter. Mtu si anisomee KJV inasemaje?
Anasema hivi, thou hast neither part nor lot in this matter.
Ehe. Yeah. On this matter. Kigiriki chake neno leko, L-E-G-O, leko. Hilo neno matter ni neno leko kwa Kigiriki. L-E-G-O. L-E-G-O, leko. Ndio hilo neno matter. Maana hapa pia huwa inakanganya watu. Inapofika hapa ati una sehemu katika jambo hili, watu wanafikiria ni wokovu, ati una sehemu katika wokovu. Lakini tunataka tuangalie hili jambo hili ndio nini? Maana KJV ametumia neno matter, na ambapo Kigiriki chake neno lekos, L-E-G-O. Sio hivyo? Ni lekos. Locos. Neno locos. O neno locos. Yeah, neno locos eh? Limetokana neno gani? Locos. Eh? Asa umenielewa sasa? So unaenda zaidi. Hayo tumeelewana eh? Ona, tunafundishana. Kwenye maneno ya Kigiriki ni mtu anaangalia kwenye muktadha. Tuko pamoja? Unaangalianga kwenye muktadha wa issue. So unaweza kuta neno hili linamaanisha neno hili, lakini maneno yenye yameandikwa hapo kwenye muktadha yapo. So unatafuta imetokana neno kani. Ukienda kutafuta inatokana neno kani, ukaona kwenye imetokea na muktadha wako vinaingiana. Sasa utaelewa ni kani utatumia. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. So unaangalia muktadha. Maana maneno ya Kigiriki pia usipoangalia muktadha unaweza ukajikuta uko nje kabisa. So unaangalia muktadha, hilo neno la Kigiriki limetumika hapo na muktadha ambao uko kwenye, maana muktadha ndio mfalme. Si tu maneno ya Kigiriki ndio mfalme. Muktadha ndio unaamua neno la Kigiriki lenye limetumika pale. Na ndio sababu tunapofanya study, kuna walimu wameenda zaidi. Anaweza kuambia neno hilo neno linamaanisha fulani, ukiangalia kwa Biblia yako aliko. Na ukiangalia lenye liko kwa Biblia yako aliambatani na kile yeye anasema. So utakuta kuna Kigiriki cha zamani, kuna Kigiriki cha sasa. So unakuta yeye ameenda kabisa kwa kile cha zamani, akakuta neno lililotumika hapo ndio linaambatana na kwenye na muktadha ambao uko pale. Tuko pamoja?
Niko na mfano mmoja ya Second Timothy
Iko mfano mmoja wa Second Timothy chapter 2, verse 15.
2 verse 15. So okay, Kizungu inasema study to show thyself approved.
Yeah.
Asema unto God a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth.
Yeah.
So kuna ile neno rightly dividing, rightly dividing.
Lucky, rightly divided.
So ni neno orthotomeo.
Yeah.
So muunganiko wa maneno yake kuna maneno orthos na okay, yenye niko nayo inatumia neno tomoteros.
Yeah. Yeah.
So lakini ukiangalia kwa Kigiriki zenye wamefanya uchunguzi halisi wa hiyo maneno, sio muunganiko wa neno orthos na
Yes. Yes.
tomoteros. So ni muunganiko wa neno orthos na temno.
Yeah.
So kuna neno lingine ya Kigiriki inaitwa temno.
Yes.
So orthos na temno imeleta orthotomeo.
Yeah. Yeah.
Lakini ukitumia za simu zinakuleta kwa, sijui kama zote za simu zinatumia tomoteros, but hii yangu inatumia to.
Yeah. Yeah. Yeah, sasa unaona wakati unafundisha unasoma maneno yenye mtu mwingine kwake haiko. Yeah, so nafikiri ni mambo ambayo tunahitaji pia kuelewa. Itatusaidia ndio mtu asishangae. So tunaona mimi nimetumia neno LEGO, leko. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Neno leko linamaanisha nini? Speaking, kuna utterance. Ha? Speaking au unaweza lina maana ya utterance, kuongea ama matamshi. Kuongea ama matamshi. Maana kile kinafanya Simeoni aitishe huo uwezo, kilichosababisha ni utterance, yale matamshi, kule kuongea, namna ulivyokuwa unaongea kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So kwenye muktadha wetu tukienda hivyo iko sawa. Glory to God. So kuongea ama matamshi ama kuzungumza. Kuzungumza. Maana yake kila ambacho Simeoni alikiona vilikuwa ni vitendo, vilikuwa ni vitendo kutoka kwa hawa wa Samaria ambao walikuwa wamepokea neno kwa imani katika Injili. Kila Simeoni aliona ni vitendo kutoka kwa hawa wa Samaria ambao walikuwa wamepokea Injili. Kuna vitendo fulani aliona. Kuna vitendo fulani aliona. Ilikuwa baada ya Yohana na Petro kuweka mikono juu yao, wakawa wana vitendo fulani. Nataka tuwe makini tafadhali. Baada ya Petro na Yohana kuweka mikono juu ya Wasamaria waliokuwa wameamini Injili, kuna vitendo fulani vilitokea. Hivyo vitendo vinasababisha Simeoni atamani na yeye pia huo uwezo wa kuwekea watu mikono, watu wanafanya hivyo hivyo. So Simeoni anajua nini maana ya kupokea Roho. Haleluya. Simeoni anajua kupokea Roho hapo si kukaliwa, ni kulambano. So kwa undani kupokea Roho Mtakatifu ilikuwa kwa kusema. Yaani kupokea Roho iko kwa kuongea, matamshi. Kule maana walikuwa wanaombewa wapokee Roho. So kwa undani kabisa kupokea Roho ni kwa kuongea. Anayepokea Roho anatamka, kuna matamshi. Wewe sema napokea Roho umenyamaza, kuna kitu nafanya, vitendo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So kulikuwa na matamshi, utterances, kusema, kutamka. Sikia. Ili hawa wengine wakiwemo Simeoni, ili waone na kuelewa kwamba wamepokea Roho Mtakatifu, kulikuwa na matamshi. Ili mtu aseme fulani amepokea Roho, kunakuwa na matamshi. Sio sema umepokea Roho wakati hakuna matamshi. Kumbuka nazungumzia kulambano, lambano, neno lambano. Sizungumzii kukaliwa kwa Roho. Nazungumzia wakati Roho anakuja juu. Bwana Yesu asifiwe. And you shall receive, mtapokea Roho Mtakatifu ama mtapokea nguvu baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yenu. Ili wengine waone, hata kwenye nyumba ya Kornelio, ili waone kwamba wamejaa Roho, waliwaona wakinena. Alafu wanasema waliona wakimwadhimisha Mungu, maanake walinena kwa Luka wakafasiri. Maana walijuaje wanamwadhimisha Mungu wakati Luka asieleweki kwenye fahamu za kawaida? Maanake walifasiri pia. Haleluya. Glory to God. So kulikuwa na matamshi. So sasa Petro alimwambia hauna sehemu katika Lekos.
Hauna sehemu katika legos. Legos, Legos. Petro alimwambia hauna sehemu katika legos, matter, speaking. Hauna sehemu katika utterance. Maana jambo ambalo Simeoni alikuwa, jambo ambalo Simeoni aliliona lilikuwa ni matamshi. Aliona matamshi. Na mtu akijaa roho anapoanza kutamka kunakuwa na vitendo. Anaweza akamove position mpaka nyingine. Ana react tofauti. Anaweza kuwa analia. Anaweza kukimbia. Tuwe makini tafadhali. Ukijaa roho, wewe sema jamani nimejaa roho. Mtu akijaa roho anaweza kimbia mbio kuliko kawaida. Kuna mifano ya watu waliojaa roho kwenye Agano la Kale. Mmoja alikimbia kuliko nini? Kati ya Elia na alikuwa Elia ama nani? Elia alikimbia kuliko gari. Kwenda kujaa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni akijaa roho anang'oa nini? Lango mzima. Nani aliua simba? Kwa sababu ya kujaa. So mtu akijaa roho kuna vitendo fani fani zinafanyika. Ndio sababu wakati mwingine unaweza kosa kuelewa ukasema hawa watu ni wazimu tu, hawajielewi. Lakini kunakuwa na some reaction wakati mtu amejaa roho. Bwana Yesu asifiwe. So Simeoni anaambiwa kwamba hauna sehemu katika hili speaking, leko, speaking utterances, katika matamshi. Sasa kupokea kwao Roho Mtakatifu ilikuwa ni kusema au kunena. Ilikuwa kwa kusema au kunena. Kupokea kwao Roho Mtakatifu ilikuwa kwa kusema au unaweza sema kwa kunena. Walinena. Mtu anapokeaje Roho Mtakatifu chameni? Kwa kusema, kwa kuongea, kwa kunena kwa lugha. Unatamka matamshi chini ya influence ya Roho Mtakatifu, unafufiwa. Mtu akijaa Roho anaweza akalipuka akaanza kucheka, anaweza akaanguka akakaakaa. So inaonyesha Petro na Yohana walipokuwa wanawekea watu mikono, ukiwekewa mikono wewe yani unawekewa mikono kwa ajili ya kujaa Roho, umekaa tu mgumu hivi, mchungaji anatoka hapo hujajaa Roho. Si kama tunaelewana. Ukiwekewa Roho una cooperate. Wakati unaombewa upokee Roho, uchae Roho, upokee ubatizo wa Roho. Ni kitu tunahitaji kufanya wa kila mara, kila wakati tunapokutana. So unawekewa mkono, hata kufungua kinywa huwezi nena. Roho hawezi chukua kinywa chako akupanue. Wewe ndio utafungua kinywa mwenyewe. Unapowekewa mikono ujae Roho, sahau yote unayofikiria, focus. Huo mwili achia Mungu sasa. Hilo si hilo ni hekalu la wenyewe, ni nyumba ya wenyewe, achia mwenyewe au bareti. Tuko pamoja? Ndio sababu unapoombea upokee Roho, wakati mwingine mwili ukosa nguvu. Unaweza sikia kifua kimejaa. Unaweza sikia mguu mmoja ghafla umepigwa mguu, umekuwa nini? Umekufa ganzi pande moja. Ni mambo hizo, ni reaction ambazo utapata. Wakati mwingine unaombea upokee Roho, unaweza ukasikia baridi ile ya barafu yenyewe ambayo hujawahi experience kwenye maisha yako. So unapowekewa mikono, unaweza ona unawekewa mikono upokee Roho, mikono yako inaanza kutetemeka. Kuna reaction fulani zitafanyika kwako wewe. Wakati mwingine mwili unakosa nguvu, unajikuta unaweza wekewa mkono, sikiza, mikono upokee Roho, ukaruka kutoka hapa mpaka huko nyuma kwa hewa.
Bila kukanyaka chini, ukaenda kuanguka huko. Na ukianguka namba 1 huumiangi. Hebu jaribu kujiangusha sahi. Utaamka hapo useme jameni kichwa hapa. Lakini wakati uko kwenye ulimwengu mwingine ukianguka umii. So unaweza jikuta umeruka hapa mpaka huko kwa hewa pup. Unajua Roho anaweza akakubeba. Unajua Roho anaweza akakupepa akakutoa hapa akakuweka kwa sehemu nyingine. Hakuna. Haiwezekani. Roho Mtakatifu akifanya vitu haviingiangi kwenye akili ya mtu. Roho Mtakatifu anaweza fanya vitu ambavyo vina bypass akili yako complete. Ukiingisha kwenye akili haviwezi vikaingia. Ndio sababu mambo ya roho hayapimwi kwa akili za kibinadamu. Tuko pamoja eh? Halo. Halo. Wakati unawekewa mikono, unapokea roho. Unaweza amka mahala pale kwenye eneo lako la maombi umetiwa nguvu. Unaweza amka pale kwenye kujifunza neno la Mungu, shauku imeongezeka. Unaweza anguka pale.